Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Paul Makonda ampa onyo kali kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam, Kamanda Mambosasa. Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa Limo Media, niendelee kukushukuru kwa kuichagua na kuchagua kuwa mwanafamilia wa Limo Media. Ikiwa Limo Media ndo sehemu pekee inayokupa nafasi wewe kuzipata zile habari zote zenye ukweli na uhakika kwa wakati sahihi kabisa pale tu zinapotokea. Habari zote kuhusu burudani, sanaa, michezo, jamii, siasa, mahusiano na kadhalika. Kama bado huja subscribe, nikukumbushe unaweza kusubscribe sasa ili habari zetu ziwe zinakufikia moja kwa moja kwenye simu ama kompyuta yako. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu chini ya video hii subscribe. Kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Wanasema sheria inapaswa kufuatwa ili uweze kuishi kwa amani kwenye taifa lako. Usipotii na kuifuata sheria, basi sheria itakukata, kwani wanasema sheria ni msumeno, hukata huku na huku. Kumekuwa na kukamatwa kwa watu ambao wanazivunja sheria za nchi, na unapozivunja basi jeshi la polisi litachukua jukumu halali la kukukamata na kukufikisha kwenye vyombo sahihi ili uchukuliwe hatua stahiki. Kuhusiana na swala la usiku, Dar es Salaam kulikuwa na sheria inayosema sehemu zote za starehe haziruhusiwi kupiga muziki kwa sauti kuanzia saa 6 usiku na kuendelea. Na kwa wale waliokuwa wanakiuka, basi askari wanaokuwa doria usiku huo huwa wanawakamata na kuwafikisha katika vyombo vya dola ili kuwachukulia hatua stahiki kwa kuvunja sheria hiyo, ambayo sheria hii ilikuwa pia inawapa wakati mgumu wasanii, haswa wale wa bendi na watu wenye maklabu, live band stage na sehemu nyingine za starehe, kwani ilikuwa ikishafika saa 6 usiku inawapasa kuzima vyombo vyao au kuacha kuimba. Kamanda Mambosasa ni kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam ambaye swala hili la sheria ya usiku alikuwa akishughulika nalo ipasavyo kama kamanda wa Dar es Salaam. Lakini sasa Oktoba 5, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye pia ni kiongozi wa ulinzi na usalama wa jiji la Dar es Salaam alitengua sheria hiyo na kuibadilisha, na pia alimpa onyo Kamanda Mambosasa. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda Oktoba 5 alipokuwa kwenye sherehe za birthday ya Diamond Platnumz pale viwanja vya Tandale Maguguni, alibadilisha sheria iliyokuwepo Dar ya kupiga mziki mwisho saa 6 usiku kwa siku zote, na sasa alisema kwamba siku za weekend ambazo ni kuanzia Ijumaa, Jumamosi na Jumapili ni ruksa kupiga mziki mpaka saa 8 usiku na sio saa 6 usiku tena. Mheshimiwa Paul Makonda alivyokuwa akitoa kauli hii pia alimtaka Kamanda Mambosasa kumsikia. Tumsikilize hapa Mheshimiwa Makonda alivyosema.
Kuanzia leo siku ya Ijumaa, siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili, kwenye biashara za usiku, maana yake wapiga mziki wakiongozwa na Njenje, wakiwemo akina Shabaraka Twanga Pepeta, watapiga mpaka saa 8 usiku. Mambosasa asikie. Sitaki mpiga mziki mwenye chombo chake atakayekamatwa amepiga saa 5, amepiga saa 6, amepiga saa 7 mpaka saa 8, usimkamate, anatafuta ugali wa watoto wake.
Baada ya kauli hii sasa, tunaamini wale wasanii pamoja na wamiliki wa clubs na bendi wamefurahi kuongezewa muda wa kutafuta ugali wa watoto wao. Pia tuna imani Kamanda Mambosasa amemsikia Mheshimiwa Makonda kwa makini. Kwa upande wangu, mimi nimeona ni sahihi kukusogelezea hili na wewe ili uweze kulitambua. Niachie comment yako hapo chini kwa lolote, pia usisahau kusubscribe na kushare. Naitwa Princess Kiuli 17 kutoka hapa hapa Limo Media. Limo Media, together everywhere. Asante.